Mimi natoka Zanzibar visiwani. Mimi ni mshabiki wa Yanga mpevu kabisa. Takriban Yanga inapocheza na mimi nipo. Angalia masafa kutoka Zanzibar kupanda boti Dar es Salaam, Dar es Salaam kuja hapa. Nataka kumwambia Yanga ni kiboko yao. Hatuna mengi wala dondoo. Sisi tunampiga Azam 2-1 kwa mapenzi na furaha. Hatuna tatizo naye wala ugomvi naye. Sisi Yanga ni watamu, asali chungu. Tunachokisema kitakuwa na kitaendelea. Asijidanganye wala kujishawishi kwamba Azam bado ni wachanga na wataendelea kuwa wachanga. Yanga ni kiboko yao, tena ni baba yao, Tanzania ndio taifa lao. Angalia mareli imefikia hatua gani. Tunaye kocha mtamu, benchi la ufundi tamu, wachezaji watamu, hali kadhalika wanaocheza kwa hamu bila kujali kwamba Mayele hayupo na Aziz Ki. Kikosi kimekamilika chenye sifa na uhakika. 2-1 tutaitupa bila kubabaika. Namwambia kijana, kama unatoka Mwanza unajihangaisha, mimi ni Mzanzibari tena wa uhakika. Ya he mwa.
Mimi natoka Mwanza sehemu moja nitokelewa, au sio bana? Nimekuja kuwakilisha. Ukiona huyu mzee alokuwa hapa, umri wake ni babangu, au sio bana? Kwa hiyo hawa Yanga hawa wana umri wa wazee, sisi ni vijana, au sio bana? Kwa hiyo hawa tunawapiga goli za kutosha. Wao uliona wapi timu ya wazee inacheza? Inacheza timu ya vijana. Azam leo inampiga mtu, inamkanda goli na anatulia. Washaanza, oh, Mayele hayupo, Aziz Ki hayupo. Sasa ili kusudi tuwapiga kiwepo Mayele huyo bila Mayele sasa yupo. Inabidi sisi tunawapa hofu wachezaji 13. Kikosi chao leo kianze na wachezaji 13. Hawa wawili iwe badala ya kumwakilisha Mayele. Hey, sisi Azam hatutaki tupige mtu alete visingizio. Azam tunampiga mtu 5. Sopu kama kawaida, mtoto wa sabuni anawapiga goli. Mimi nakwambiaje? Leo hanu mlero mkusira. Leo tubatera magoli mpaka mkunya.